Popote ulipo, hii ni Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Ni utamaduni wa wakulima enzi za mababu zetu kulima bila kujua afya ya udongo pasi na matumizi ya mbolea. Maisha sasa yamebadilika, kilimo kinakuwa kwa kasi na ardhi nayo inachoka. Ardhi inapochoka inahitaji kupimwa kama mgonjwa, kujua dawa gani inamfaa kurejesha afya. Katika kuongeza tija ya uzalishaji nchini, serikali imewezesha vituo vya utafiti na halmashauri kuwa na maabara za kupima udongo. Miongoni mwake ni kituo cha utafiti wa kilimo TARI Mlingano kilichopo Muheza mkoani Tanga. Nimezungumza na Daktari Catherine Senkolo, mkurugenzi wa kituo hicho.
Kituo cha TARI Mlingano kinawajibika kitaifa katika masuala mazima ya afya ya udongo. Kwa maneno mengine ni kwamba tunafanya tathmini na utafiti na kuweza kuzalisha teknolojia ambazo zitaleta tija katika matumizi sahihi ya mbolea. Na ndio maana unaona kuna uhusiano mkubwa kati ya afya ya udongo na mbolea.
TARI Mlingano pia hutoa taarifa ya tathmini ya afya ya udongo kwa njia mbalimbali ikiwemo ramani. Hii inasaidia wakulima wa eneo husika kujua afya ya udongo wa eneo lao. Huyu hapa tena ni Daktari Catherine Senkolo.
Si vema mtu akatumia mbolea kama hajajua afya ya udongo. Sasa kuna namna nyingi ya kutathmini afya ya udongo na mojawapo ni maabara. Lakini nyingine kuna viashiria ambavyo tunasema maafisa ugani na wakulima wenyewe ni vizuri wakavifahamu, na hivi pia tunatoa elimu. Lakini nyingine kuna maabara za mkononi. Na kingine kikubwa ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya ni kuhakikisha kwamba taarifa za afya ya udongo ambazo zinakuwa kwenye taarifa ripoti, lakini pia kwa njia ya ramani, hizi zinasaidia au zinawezesha sasa kujua kwamba kwa mfano mkoa wa Ruvuma aina zipi za mbolea baada ya kufanya tathmini zinafaa katika maeneo yale kulingana na aina za mazao ambayo yanalimwa.
Coleta Makulwa, Tumaini Habari.